Rais William Ruto amemwambia ati aende Addis Ababa. Wakati tulisukuma William Ruto kwa kona, tukamwambia tutake corruption, we need good governance. Raila Odinga alikuja akatuambia no, good governance haiwezi fanyika Kenya, wacha kwanza niende Addis Ababa. Sasa yeye ameanguka. Sasa mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, wewe kuja na ndugu yako mdogo William Samoei Ruto, mshikane pamoja vile mmeshikana saa hii. Tafadhali msiachane. Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wote nyumbani.
Hawa. Kasongo. Wakishikana wanaenda wote, hatutaki mchezo.
Kweli nayo hatupembelezani na mtu hapa, hatupembelezani na mtu. Mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, tunajua kuwa Raila Odinga vile anafika hapa ataanza kusumbua. Tunataka kumpea warning. Akifika hapa aende polepole kwa Mama Ida, apewe chakula mzuri, akule. Mama Ida amfanyie massage polepole.
Hawa.
Hatutaki stress Kenya. Na Rais William Ruto akitoka Addis Ababa aonane na Rachel polepole, Rachel amfanyie massage, amupe pole pole pole. Halafu sasa sisi wananchi tunaenda kupambana na ndume mbili. Hiyo mimi naambia rais, hata aruke juu aanguke chini. Nilisema juzi kuwa Mungu hawezi sikia maombi ya Raila, kwani amesikia? Ameisikia.
Mbona unataka kuongea vibaya?
Unajua Mungu alikuwa huko juu. Vile mlikuwa hapa Jacaranda mnaomba, Mungu anazusha hiyo maombi chini. Sasa saa hii mimi si president. Sasa kama ma president 52 wamekukataa, sasa sisi wananchi tutakukubali?
Hawa.
Kwani sisi ni wajinga? President 52 wamekataa mtu, sisi tutakukubali? Sisi hatumtaki pia. Kwa hivyo Rais William Ruto na William na Raila Odinga, mimi napea pole Raila, na hata pole nampea nini, amezoea kuanguka.
Hawa.
Pole ni ya nini?
Sema ikutoke.
Sasa mimi nataka kumalizia nikisema hivi wananchi,
Wewe ulishanyang'anywa mita hata kitambo.
nataka kumalizia nikisema hivi wananchi, sisi kama Wakenya tupendane. Wale watu wakora wawili walishikana kukula nchi, lakini Mungu amekataa maombi ya wale wakora. Saa hii sisi ndio inafaa tushikane, tupeleke hao wakora wawili nyumbani. Sasa mimi nawaomba wananchi, tafadhali, wale MP wote, na wacha niwaambie leo, kumbe hamna habari, JKIA hakuna ndege ilikuwa huko, zote zilikuwa Ethiopia.
Hawa.
Hakuna ndege ilikuwa huko, zote zilikuwa Ethiopia.
Wewe ulienda.
Wacha pressure bro.
More than 40 million imespendiwa Ethiopia. Nyinyi wananchi mkitembea saa hii hamna pesa, MP, magavana saa hii mandege zao umeona zimeanza kupita na juu, wanakuja usiku usiku, hawataongea kwa wiki moja. Kwanza wanapigwa pole. Mimi niliwaambia wananchi, tafadhali msifuate tena njia ya kuanguka. Tunaenda kupatiana direction. Timu yetu ni timu ya Riggy G. Si mnajua Riggy G?
Bora kabisa.
Mnajua George Natembeya?
Hapo sawa.
Sasa hiyo ndio timu. Mimi niliwaambia, nilisema mahali Nilotes wewe toka hapa.
Wewe utoke hapo, wewe ndio utoke hapo.
Wacha nilisema hivi, mahali Nilotes wako ni kuanguke na kuanga. Sasa saa hii Bantu tutawaonyesha njia. Riggy G yako, George Natembeya yako, Matiang'i yako, au ni Bantu. Sasa Nilotes mshikane na Nilotes wenyewe wameenda Addis Ababa, tutawaosha mchana. Asanteni.
Lero lero.